Mr. Mwanya, inakuwaje?
Ni safi tu, mambo kama kawaida.
Kama kaa. Hivi hii fashion gani lakini? Necktie, kasweta kidogo.
Hii ni katika kutafuta utofauti. Unajua vijana wengi tu watakuwa wamevaa majinzi jinsi makolokolo kibao.
Yeah.
Kwa hiyo ili sasa ili niwe tofauti nionekane mimi, lazima niende kitofauti kidogo mwenyewe.
Nani kakudesign? Hii uliiona wapi wewe?
Hii nimeiona South Africa.
Kwa nani?
Sasa kwa William Last Kimu.
Ah, yule naye mwamba unamkubali sana eh?
Yule namkubali, yule ndo role model wangu, of course waga namtizama sana.
Kwa hapa Bongo?
Kwa hapa Bongo hamna kitu. Alikuwa kidogo ni marehemu Mzee Majuto ndo nilikuwa namwangalia, lakini kwa walobaki hamna.
Kwa mfano nikikupa wewe.
Ila tu wanakuwa wana hits. Yaani unakuta mchekeshaji fulani anakuwa na kichekesho hit, kwa hiyo nafurahia kazi zao kwa sehemu, lakini kusema kwamba eti nakuwa namsoma namwangalia na mkubali in that extent hamna kwa Tanzania hamna.
Nani umekutana naye mara kadhaa vichekesho vyake vimekufurahisha?
Kimoja kimoja yani.
Kimoja kimoja tu.
Almost new generation ya hawa. Unaona Kago bado hajasema, Tex Dula, Mr Black, Shafia.
Mbona wote washikaji zako?
Yani wanafanya vizuri, yani wanafanya vizuri kweli. Na hata hawa I mean legends, Tini White, Oka Martin, John Master pia wanafanya vizuri.
Jole Master ni legend pia.
John Master muda mrefu wewe yule.
Kumbe ni legend.
Sasa
Kwa hiyo naweza nikamweka hapa Joti na Jole Master.
John Master sio new generation. John Master new sio new.
Hivyo.
Ni muda mrefu sana amepambana sana ujue katokea wapi huko.
Wait, kwa hiyo ninakuwa sehemu salama sana nikisema Jole Master na Joti naweka sehemu moja?
Joti ni generation ya nyuma kidogo. Alafu iliyofuata ndio ikaja John Master.
Ya zamani sana.
John Master afu ndio tukaja generation yetu sisi.
Nyie ndo mnaenda na kina TX Dula, kina Said Said na nini.
Sisi ya kina Kicheche, kina Said Saidi ndio generation yetu ya.
Leo tunaenda kumshuhudia Kiredio. Yeye ameandaa show yake na sio mara ya kwanza. Na anasema yeye ni kipenzi cha wanachuo. Lakini pia nyinyi mna influence kubwa sana kwa TikTok. Mpaka mnaamua mnaanza kuimba na nini kwa sababu mnaona mashabiki wanaitika. Haujawahi kuwaza kuandaa show yako mwenyewe au wadhamini kidogo ndio imekuwa mtihani?
Of course ni mipango, nimewaza na ni kila matamanio ya binadamu yoyote kufanya kitu kikubwa na cha utofauti. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nimewaza na Mungu akijalie ni mwaka huu. Mwaka huu. Na ninachomshukuru Mungu siendi kimihemko kwamba yes kafanya huyu leo na mimi ngoja nifanye kesho kutwa. Hapana, ni mipango kwa sababu kuna investment lazima kwanza uifanye kwanza and then ndo watu waje and then ikulipe kupitia ile ambayo umewekeza and then kwa sehemu pia unufaike. Kwa hiyo ni mipango yangu mwaka huu pia nifanye, lakini pia sio kufanya tu, ikiwe kitu kikubwa lakini pia kizuri cha kitofauti.
Oh, yeah? Okay, Mr. Mwanya, sasa hivi watu wa TikTok wengi mmeanza kuimba. Najua ulianza muda kidogo na DIA, inaitwa X. We X wewe. Ne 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 ne. Sitaki kusema hapo. Sasa hivi una Pombe, inafanya vizuri pia video yake na nini. Kwa nini wote mnakimbilia huko kwenye kuimba? Kuna nini ambacho mlikigundua?
Mziki una nguvu kubwa sana. Unaweza kuwa una vichekesho zaidi ya 300 hit. Ikawa ni tofauti na mtu mwenye mziki mmoja au miziki miwili hit. Mziki una kitu kikubwa sana. Nafikiri hiyo ni toka zamani. Na hata ukirejelea maandiko pia unaona kabisa ni mziki, Mungu mwenyewe anapenda kuimbiwa.
Wanakwambia ukiimba unaabudu mara mbili.
Lakini yes, lakini hatujai kuona Mungu anapenda vichekesho. Kwa hiyo kwa sehemu pia sisi wenyewe tumekuwa mashabiki wa muziki, sisi wenyewe tumeona kabisa yes, muziki kuna kitu una miss. Muziki kuna radha fulani una miss. Na especially pia wakubwa zetu kuna namna ni kama wanatuweza sisi mashabiki, kuna namna kama wanajisahau. Kwa hiyo tumeona yes, tunataka sababu ya kupeleka ladha tofauti tofauti.
Okay.
Ndio maana mimi nimekuja na ladha yangu ya kitofauti. Ameni Set Phoebe pia naye kama umeona juzi amekuja na ladha yake pia ya kitofauti ya Kiafrika zaidi. Na hata pia yes, Nice Wise pia amekuja kitofauti the way ambavyo watu wangeweza kumtegemea afanye kama vijana kusiji mapenzi, lakini amekuja na motivation song na vitu kama hivyo.
Nice wise pia.
Kwa hiyo ni katika kutafuta utofauti na katika kuthubutu.
Okay.
Na tunajua kabisa muziki ni una nguvu. Though mimi kwa upande wangu mimi nimeingia kwenye muziki mara baada ya kukutana na changamoto nilivyoenda kufanya show Moshi. Nilipanda saa 8 usiku. Sasa muda wa saa 7 saa 6 mpaka saa 1 hapa ilikuwa imefanyika performance ya ndani. Watu walikuwa wameimba sana, watu wamechangamka sana. Kwa hiyo mimi kwenda kupanda ule muda saa 8 usiku afu kuchekesha, afu natakiwa nitumie zaidi ya dakika 15 ili niwie ugumu kidogo.
Unachekesha.
Though nilijiongeza kwa maana ya niliingia na nyimbo, nilicheza katikati, nilicheza nyimbo, mwishoni nilitoka na nyimbo. Katikati ndo nikaweka hits.
Nyimbo yako ya DX au?
Zilikuwa za mapiano, zilikuwa za mapiano, mapiano sio za kwangu.
Ya X ambazo sio zako. Okay.
Kwa hiyo nikaona kwa nini naingia na nyimbo za watu.
Kwa nini sifanye nyimbo ambazo zitanipeleka jukwani, zitanitoa jukwani na katikati pia zitazungumza maudhui yangu ambayo yale yale watu ambao wamekuwa wakinikubalia. Kwa hiyo nimerejelea changamoto ambayo ilinikuta huko.
Kwa hiyo inaweza ikawa sio ndoto, haikuwa ndoto yako, lakini kutokana na changamoto za kazi ukaona bora niingie huko.
Unaweza kwa mfano kama mimi ni mchekeshaji, completely mimi ni mchekeshaji kwa sehemu kubwa, lakini kuna yale majukumu ambayo yani yenyewe anaona kama mimi na fit. Mimi najiona nipo kwenye comedy, lakini kuna vitu vingine vinaona kama oh yes, mbona kama tunakuhitaji.
Uko sawa kwenye vitu vingine pia bila kujua.
Yes, kwa mfano kama kwenye kuigiza. Mimi sijui kuota kwamba nitakuja kuwa muigizaji.
Lakini mchekeshaji ni mwigizaji, Mr. Mwanya.
Yes, mwigizaji lakini sio mchekeshaji. Mchekeshaji anaweza kuwa mwigizaji, lakini mwigizaji hawezi kuwa mchekeshaji.
Yeah, lakini sasa wewe ushakuwa mchekeshaji, ni rahisi kuwa mwigizaji, right?
Yeah.
Niambie kitu hapa. Wewe una ushikaji sana na wakina Alikiba, wakina Marioo, na ushikaji wako ni kwa sababu kuna kitu wanapata kutoka kwako, unawasupport, wanakusupport pia kwenye kazi zako. Sasa hivi wewe pia umegeukia muziki. Unahisi respond ya wao itakuwa ile ile kama mwanzo au kuna namna fulani watakukataa kwa sababu na wewe unataka tena uingie huko huko? Tumeona kwa kina Chino kwamba Chino na yeye ameanza kuimba, wameanza mpishano tena.
Binadamu tumetofautiana. Kuna binadamu wanapendaka kukuona katika daraja fulani tu. Ukivuka ile daraja hawapendi, hawataki tena. Na kuna namna pia kama sisi, kama kwa mfano kama mimi kitu ambacho mimi nimejifunza ni kwamba kitu ambacho nakitoa sio kile ambacho natakiwa kukitegemea kukipokea.
Okay.
Tumetofautiana.
Okay.
Yes. Ila kwa sehemu wale ambao nawasupport pia wamekuwa wakinisupport.
Okay.
Though sio kwa vile ambavyo mimi nimewasupport. Na siwezi kulaumu kwa sababu wapo kwenye management na nini na vitu kama hivyo. Kwa mfano kama Divoice, sawa? Divoice nimemsupport sana mpaka anakuja kusign.
Niliona siku aliosainiwa wakamtangaza ulifurahi sana.
Yes, nilifurahi sana. Nimemsupport sana Divoice. Sasa kwenye birthday yangu tarehe 12 mwezi wa 12 alinipigia akaniambia, Mwanya, sehemu ambayo unafanyia birthday na sheria ambazo mimi ninazo huko nashindwa ndugu yangu. Kwa nisipohudhuria usije ukanitem kwamba labda sikusupport au nimekupinga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nakupa hela ya keki, nakupa hela ya champagne, but I'm with you, siwezi kuja.
Siku hizi anakutunza bana.
Yaani siwezi kufika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ipo hivyo. Kuna watu sometimes moja unakuta sheria zinakuwa ni ngumu kwenye mikataba yao na nini na nini. Kwa hiyo mtakutana tu kwa sehemu, lakini deeply inside kwenye masuala ya kazi kufika sehemu unakuta mikataba imewabana.
Wewe na Marioo au na Alikiba mara ya mwisho kuzungumza wakati ushaachia ngoma na wewe kama msanii ilikuwa lini?
Mimi nilivyoachia ngoma yeye alicheka sana. Yaani ngoma zangu mimi zinakuwa zina mambo mengi.
Alicheka?
Kaniambia Mwanya, Mwanya, Mwanya mjinga sana. Akacheka sana, akasema safi, pita humo humo kwenye hizo content zako. Alinipongeza.
Huyo ni Marioo Alikiba.
Ni muda ambao niliachia wimbo wangu. Ni Marioo.
Okay.
Yeah.
Kwa Alikiba? Sema ushikaji na Alikiba sio sana.
Muda ambao mimi natoa Alikiba sio ushikaji sana kivi, lakini muda pia ambao mimi natoa nyimbo, yeye alikuwa ana mitikasi yake mingi sana.
Okay. So sasa hivi tutaendelea kukuona kwenye mapati mfululu ya Kings ya kina Marioo au na wewe unajibrand kama msanii?
Hapana, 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 hapana. Kwa asilimia 80 mimi nafanya comedy, nafanya music support kwa maana ya kutengeneza content za wasanii, iko hivyo. Kwa sehemu pia nimekuwa nikigusa muziki wangu. Kwa hiyo support itaendelea, kushirikiana na vitu kama hivyo ni kama kawaida.
Oh yeah? Hebu mtuma salamu kwa yule uliomwacha nyumbani.
Nilomwacha nyumbani. Yani
Anaitwa Neema yule?
acha ombea.
Anaitwa nani yule?
Yaani nampenda, of course, nampenda, yeye ndio kila kitu anafanya mimi na shine confidently kama hivi, yani safi kinyamwezi.
Sasa mbona uongozanagi naye kwenye matukio?
Matukio mengi sana. Yaani ili hapo wewe unavyokuja kunioji, wewe ndio una bahati mbaya kwamba hayupo. Na ili hapa nimemexcuse kwa sababu tukio lina mambo mengi sana.
Na kuonaga mara kadhaa.
Na pia yeye pia yuko na majukumu mengi.
Una perform kwani kule juu?
Kule juu? Yes, nategemea kuperform.
Kwa unaogopa kumwacha. Azigo yule.